Okay, mtazamaji, kama tulivyopata taarifa za msiba wa ndugu yetu Mbalamwezi ambaye alikuwa anaunda kundi la The Mafiki, tumepata bahati ya kuonana na bosi Msafiri hapo. Pole na msiba.
Asante sana.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu kwa niaba ya mtazamaji kwamba Msafiri ni nani, labda kwenye kundi la The Mafiki au kwa Mbalamwezi.
Okay, mimi ni mshauri wao, ni mlezi, lakini pia ni manager. Kwetu Studio ndio inasimamia The Mafik. Kwa hiyo wako chini ya Kwetu Studio na ni watu ambao mimi kabla ya kuwasimamia pia nilishawahi kukutana nao kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nawafahamu vizuri sana. Kwanza nilipata taarifa za kuto kuonekana kwa Mbalamwezi, na Rhino ndo mtu wa kwanza kunipigia simu. Akaniambia bwana, mimi nilirudi niliondoka nikamwacha nyumbani, nimerudi nimekuta katoka. Sasa jana ilikuwa ni usiku, hajarudi mpaka sasa hivi. Umeona? Akawa anahisi labda kaenda kwake au nini, lakini ilivyofika saa 6 sio kawaida yake bana, hapatikani mpaka sasa hivi. Tukamwambia timu yangu na Rhino waanze kwenda kufuatilia. Tukaenda hospitali zote kwenda kumtafuta, na hospitali ya mwisho ilikuwa ni Muhimbili. Tukapata taarifa kwamba kuna miili miwili ambayo imeokotwa, moja Mbezi Africana karibu na Makonde, na nyingine si nafikiri si ilikuwa ni Madale au Absibunju, si Madale. Umeona? Sasa baadaye tukarudi polisi kwa ajili ya kuomba polisi kwenda ku identify mwili kama ni kweli ni mtu wetu au vipi, tukiwa na kaka yake Amadai na mjomba wake, watu wangu wa Kwetu Studio, manager Ruksana na Freddy pamoja na Rhino, wakaenda wakakuta kweli ni mwili wa Mbalamwezi. Ilikuwa ni juzi, kwa hiyo mpaka jana hajatokea, afu sio kawaida, ndio tukaanza kumtafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni juzi kwa mkia jana, na kwa mujibu wa kule hospitali wanasema kwamba ni mwili uliokotwa alfajiri.